Kama ilivyo kwa mtu wa nje anahitaji chakula cha mwili ili aweze kukua na kuishi, vivyo hivyo kwa mtu wa ndani anahitaji chakula cha kiroho ili aweze kukua na kunawiri. Karibu tupate mkate wa asubuhi. Huu ni mkate wa asubuhi.
Neno litasimama, hilo neno litasimama, neno la Bwana.
Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mpendwa msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ni mimi ndugu yako Mwinjilisti Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu asubuhi ya leo. Kabla hatujasoma neno la uzima, na tuombe. Ninakutukuza Baba yetu wa mbinguni, Mungu unayetupenda. Tulikuwa tumelala mithili ya waliokufa, lakini mkono wako wenye nguvu umetuamsha tena. Asante kwa ajili ya alfajiri hii nzuri ambayo umetupa, e Bwana. Katika jina la Yesu twajikabidhi tena mikononi mwako. Ninauliza mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza, mkono wako wenye nguvu, Bwana, ujidhihirishe kwetu siku ya leo, uonekane kuwa ni Mungu unayenena, Mungu unayejibu, wewe ambaye ni mtu wa vita. Pigana kwa ajili yetu siku ya leo kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba uweza wa kimbingu, uweza wako wa ajabu Bwana, uonekane kwetu siku ya leo. Tunaomba haya tukiamini kupitia jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Ndugu yangu mpendwa, wiki hili tuendelea kuzungumza habari ya maadui, ya kwamba wako maadui wengi katika maisha yetu na ya kwamba vita itakuwa ni sehemu ya maisha yetu kila siku. Leo nataka tusome Zaburi ya vita, Zaburi ya 35. Daudi anajaribu kuomba kwa habari ya watu wanaopigana naye. Sema, Bwana utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Nami ninamwomba Mungu aliye juu atete na wanaoteta na wewe, apigane nao na watu wanaopigana na wewe. Bwana apigane nao, aishike ngao na kigao, asimame akusaidie, autoe mkuki awapinge wanaokufuatia, aiambie nafsi yako yeye ni wokovu wako. Ndugu yangu mpendwa, wanaokufuatia sio lazima uwe umewakosea. Wengine wanachukia tu baraka zako, wanachukia kuinuliwa kwako, wanachukia amani iliyoko katika ndoa yako, wanaanza kukufuatilia, wanataka wakupige. Lakini asubuhi ya leo, Zaburi ya 35 iwe sehemu yako. Bwana apigane nao, Bwana apigane nao, achukue mkuki awapinge wanaokufuatia katika jina la Yesu. Waaibishwe, waaibishwe, wafedheheshwe, wafedheheshwe wanaoifuatia nafsi yako, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaokuzulia mabaya, wanaokuzulia mabaya wafadhaishwe, waone ya kwamba mabaya wanayoyapanga hayakufiki wewe. Katika jina la Yesu, wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Wawe kama makapi, wapeperushwe mbali, wapeperushwe mbali na njia zako, wapeperushwe mbali na maisha yako, wapeperushwe mbali na kila unaloliwaza katika jina la Yesu. Wawe kama makapi mbele ya upepo, wapeperushwe mbali, wapeperushwe mbali. Njia yao iwe giza, njia yao iwe giza, wanapotembea wasione, wanapokujia njia yao iwe giza, njia yao kukujia wewe iwe giza na uwe utelezi. Jambo moja ni dhahiri, njia ikiwa giza alafu ina utelezi, na jua haipitiki. Njia ambayo maadui zako wanapanga kupita ili kukuangamiza, wanapanga kupita ili kukuharibu, iwe giza na utelezi.
Iwe giza na utelezi katika jina la Yesu. Njia yao iwe giza na utelezi, njia yao iwe giza na utelezi. Malaika wa Bwana wafuatie, malaika wa Bwana wafuatie, maana bila sababu wanakufuatia, bila sababu wanataka kukuondoa, bila sababu wanataka kukuangamiza, bila sababu wanapanga hila juu yako, bila sababu wanataka kukupiga, bila sababu wanataka kuua watoto wako, bila sababu wanataka kudhoofisha uzao wako. Njia yao iwe giza. Asubuhi ya leo nataka mpendwa wangu uombe pamoja na mimi kwa habari ya wote wanaopanga mabaya juu yao, wote wanaopanga mabaya juu yako, ya kwamba Bwana atete nao, Bwana atete nao wanaoteta nawe, Bwana akupiganie katika jina la Yesu Kristo. Njia yao iwe giza na utelezi. Wanaopanga mabaya, wanaosema tutampiga mpaka ukutani, wanaosema tutaharibu kazi yake, wanaosema tutahakikisha anafukuzwa kazi, njia yao iwe giza na utelezi. Wapeperushwe, matendo yao yapeperushwe kama makapi yanavyopeperushwa mbele ya upepo, katika jina la Yesu. Bwana achukue ngao na kigao, asimame akupiganie wanaokuhukumu kwa uongo, waliokusingizia mabaya, wanaosema tutaona hapa hachomoki, kwa jina la Yesu Bwana akakuchomoe, Bwana akakuchomoe. Wanaosema hapa tumetia sumu, lazima aondoke, kwa jina la Yesu. Njia yao iwe giza na utelezi, hautakufa. Imeandikwa, hata mtakula vitu vya kufisha, lakini havitawazuru. Sumu aliyoweka isikuzuru, sumu aliyoiweka isikuue. Utaendelea kuishi kushuhudia wema wa Bwana. Mungu atakupigania wewe, na wewe utanyamaza kimya katika jina la Yesu. Pasipo sababu wamejipanga kwa ajili yako. Hujawahi kuwatukana, hujawahi kuwakosea adabu, lakini ni kwa sababu adui yeye ndiye anayepanga vita, adui ndiye anayepanga uharibifu kwa ajili ya maisha yako. Ni kawaida, alishatangaza vita juu ya uzao wa mwanamke. Madamu ni uzao wa mwanamke, unayo mamlaka, utamgonga kichwa. Tunampiga kichwa shetani kwa jina la Yesu Kristo. Nazungumza na wewe ambaye unaonewa, nazungumza na wewe ambaye haujui inakuaje kwa habari ya kazi yako, haujui inakuaje kwa habari ya maisha yako. Kwa jina la Yesu ninatuma upepo uwapeperushe kwenye vikao vya siri wanavyopanga. Ninafarakanisha usemi wao katika jina la Yesu. Nachafua lugha yao, hawataelewana, hawataelewana, hawataelewana. Oh, pasipo sababu wamekutegea mtego, mtego huo na ukawa nasi wao wenyewe, na wewe ukapite ukiwa mzima kwa jina la Yesu. Unapita katikati yao, unapita katikati yao, unaondoka kwa ushindi, hautashindwa, maana unaye Bwana. Yeye ni Mungu wa vita, yeye ni mtu wa vita, ni Bwana wa majeshi. Akushindie, asiuache mguu wako uteleze, asisinzie akulindaye, katika jina la Yesu. Nakuombea neema ya Mungu, mpendwa wangu. Ni kweli ulishakata tamaa ya kwamba umepoteza, lakini Mungu anakurudishia tena. Bwana anarudisha tena kazi yako, Bwana anarudisha tena ndoa yako, Bwana anarudisha tena mke wako, Bwana anarudisha tena mume wako, anarudisha tena watoto wako waliokengeuka kwa jina la Yesu. Wote waliowashikilia tunawatenga nao kwa jina la Yesu. Njia yao iwe giza na utelezi, malaika wa Bwana akiwafuatia wapeperushwe kama makapi yanavyopeperushwa na upepo. Bwana kuhifadhi maisha yako, Bwana atetee maisha yako.
Mungu apiganie uhai wako, uhai wako ufichwe katika Kristo, uhai wako ufichwe katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Na kutakia baraka siku ya leo. Yeye aliye Bwana wa vita na apigane kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu wa mbinguni na kubariki. Nikikuaga kutoka mkate wa asubuhi, ni mimi ndugu yako mtumishi Katana, nikikutakia siku njema na baraka za Mungu. Ubarikiwe na Mungu akuzidishe. Amen.